Nilipokuja kukuambia unichore, ulikuwa una kipaji tangia mwanzo au vipi?
Ehe. Hichi kipaji nimeanza tangia mdogo, nilikuwa na miaka kama 5 hivi. Kuna mjomba wangu alikuwa anachora chora, sasa mimi nilikuwa napenda, lakini nikaanza sasa kuchora chora, yani kama na penseli tu hivyo hivyo. Then baadaye sasa shuleni nikiwa darasa la kwanza la pili, nikawa nachora chora, mwalimu akaniona akasema, basi wewe utakuwa unatuchorea ubaoni. Kwa hiyo nilikuwa nikiendelea kuchora nachora ubaoni hivyo hivyo, nikapata experience. Baadaye ndo watu wakasema kipaji hichi kiendelee, sema ah, alikuwa naona kawaida, lakini nikaendelea hivyo mpaka form 4. Nilisoma fine art form 1 mpaka form 4. Kwa hiyo nikaendelea kuchora chora we mpaka nilipofika form 5 nika stop. Form 5 mpaka nilipomaliza chuo. Sasa baadaye ndo nikasema ah, kumbe nina kitu kingine ambacho nilichokuwa nacho, ngoja niendeleze nacho hivyo.
Oh, sasa wajua sekondari kuna vitu vitatu, kuna science, business na art.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wewe uliamua kuchagua art sekondari.
Yeah. Ah, nilikuwa science mwanzo, lakini kwa sababu tu ya marks nini nikaamua nibadilishe niende art.
Oh, sasa hapa ndo maonyesho yako ya kwanza kubobea kuchora au usha ku experience, yani ushawahi kukitoa kwa watu hiki kipaji chako?
Haya, yani kwenye platform yangu kubwa ilikuwa ni shule 1 mpaka form 4, lakini baada ya hapo nika stop.
Oh.
Kwa hiyo maonyesho kama haya maybe naweza kusema ya kwanza, lakini shule ilikuwa nafanyaga sana.
Sasa ukiangalia kama hapo amenichora, si ndio? Na mimi nimpenda kama nilivyo. Yeah. Sasa mimi ningemshauri kama mteja, ningekushauri huyu hivyo ulivyonichora, watakiwa uongeze bidii ili watakiwa kwanza utangaze biashara yako.
Naam.
Wajua kama leo umekuja kuonekana leo tu, alafu mimi nikakuhoji. Ni mimi wa kwanza, kuna watu walikuhoji kama ninavyokuhoji mimi?
Ni wewe wa kwanza.
Sawa. Umeona anatakiwa ajionyeshe kwa watu. Kama si una simu, hiyo hapo simu yako. Watakiwa atoe haya mahoja, yani atoe kipaji chake kwenye mtandao kama kwenye TikTok, ya Instagram, ya watakiwa utoe kipaji chako kwenye mtandaoni ili uweze kukua, yani Kudraw ya.
Kudraw.
Kama hivyo nimeona picha moja amemchora Mama Samia, naomba leteni hiyo picha.
Nani? Naomba hii picha ya Mama Samia hapa.
Na si mtoka. Ya, kama hii picha ya Mama Samia alivyomchora. Hii picha angeonyesha kwenye mtandao na watu wangeipenda, kwa sababu Mama Samia ukiangalia ndo mkuu wetu wa Tanzania, ndo rais wetu wa Tanzania. Kama Mama Samia pia ana nini, ana kila kitu, ana pia simu. Kwa hiyo anaweza akaiona hii picha.
Utaona
Ya, kama hivyo watu wanaipenda hiyo picha, unaweka na namba yako ya simu pale chini kwamba hii hapa picha ya ukitaka wanaweza kukupigia na ukapata wateja wengi, kwa sababu kama hivi uchoraji wako sio expensive. Kama mimi amechora shilingi ngapi? 10,000, na nimeona mwenzake pale anachora kwa 70,000. Kwa hiyo kuna distance ya 60,000, kuna gap kubwa ambayo imeachiana, na nikaja kumuuliza ni kwa nini unachora kwa 10,000, na mimi nilivyotaka kuchorewa kwa 10,000 pia nilishangaa. Unajua kuna mteja mwingine anasema punguza, lakini mimi yani nimeona kabisa hii ni kipaji kikubwa sana, ndio maana amechukua kama lisaa moja na nusu. Umeona ni kikubwa sana kipaji chake, na nikasema siwezi ya inachukua muda kwa sababu kukaa kudesign huyu mtu sio mtoto, sio cha kitoto huyu, sio yani, sio kazi ya kitoto.
Japo inachukua muda sana, inachukua muda sana.
Mimi pia ningechukua, mimi kama siku 3 ningechukua hii, hata kama sina kipaji ningechukua siku 3. Amechukua lisaa na nusu, yule mwenzake anachukua siku 3 kwa siku 3 kwa 70,000. Nikashangaa kuna gap kubwa kwa ajili yake na yule, nikamhoji pia yule akasema picha kama unayochora sio kama hii hapa anachora huyu mkaka. Kwa hiyo nikamwambia hiyo picha unachora wewe na huyu mkaka yuko sawa, kwa sababu ni mimi hapa moja, sio kama anachora watu wawili, hapana. Kwa hiyo hapo nataka tumsapoti huyu hapa kaka aje muja kuchora huyu kaka. Na unajua hata ukichora picha unaweza ukaweka kwenye album hiyo ukumbusho kwako, kwa sababu hii picha haiwezi kufutika kabisa. Na ukiangalia penseli
Na nani A4 zile album zile kama unaekea hivi.
yeah, na ukiangalia penseli anazotumia huyu mkaka ni nzuri sana. Na mimi pia niliuliza ile penseli lakini zinatoka huko da wapi. Namba penseli kifaa anachochorea.
Kifaa na sheria mkaka niki hapa. Penseli. Ziko za kila level.
12.
Yeah. Ziko 12. Kwa hiyo nataka umsupport ukaka pamoja na watu wengine azidi kukua kwenye maendeleo yake ya biashara. Asanteni sana.
Asante, nashukuru sana.